Ladies and gentlemen, wherever you are, hope you are doing well. I'm also doing excellent. Before we commence our analysis of the day, I'm requesting you, if you have not subscribed to our YouTube channel, there is a button of subscription that is down here. Just press on it and ring the bell so that you can be notified once we upload videos daily. And I'm also requesting you to share this content or video clip to other WhatsApp groups on Facebook so that many Kenyans and even foreigners to have this clip to know how things are in Kenya. Na kuomba tu kwa heshima kubwa ukaweze kubonyeza kidude kiko hapa chini cha subscription, na kuomba kwa heshima kubwa ili ukaweze kupata kanda hizi kila siku, na kuna kengele kiko hapo kando ukaweze kukibonyeza ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka kila siku. Back to our analysis. Kumewaka Kenya tena. Hii ni baada ya jaji mkuu Martha Koome kuanza kuandamwa ili akaweze ama kung'olewa mamlakani kama jaji mkuu humu nchini. Leo a private citizen ama Mkenya kwa jina anaitwa Michael Kojo Otieno amewasilisha kesi ambayo amefikisha before the Judicial Service Commission, ukipenda tume ya huduma za mahakama JSC, kuomba jaji mkuu akaweze kung'olewa mamlakani kwa sababu za hapa na pale ambazo naenda kukuelezea ni kwa nini anataka jaji mkuu ang'olewe mamlakani. Michael Kojo Otieno, huyu Mkenya, ameelezea kwa nini anataka jaji mkuu ang'olewe, atolewe katika kiti ambacho anashikilia kwa sasa kama jaji mkuu humu nchini Kenya. Kulingana na Michael Kojo Otieno, who filed a petition against Chief Justice before the Judicial Service Commission today, is claiming that Chief Justice is not transparent at all. Michael is arguing that Koome failed to follow the law in appointing members of Tax Appeal Tribunal who were more than the numbers stipulated. Yaani anasema kwamba jaji mkuu Martha Koome hakufuata sheria wakati wa kubuni jopo la kusikiliza rufaa zote ambazo zinazohusu ushuru. Yaani wakati uteuzi ulikuwa unafanyika kwa jopo ambalo litakuwa linasikiliza rufaa ambazo zinafikishwa kwa members hao, Koome hakufuata sheria. Na kuna nambari fulani ilitengwa kwa members katika ama kukaa katika jopo hilo, naye akapitisha na kusema hela ambazo zinaenda kutumika ni nyingi ambazo hazikuwa budgeted for. Jambo lingine anazungumzia ni lack of transparency in appointment, yaani kutokuwa na uwazi wakati wa uteuzi. Jambo lingine kulingana na Michael anasema discrimination against people who applied at the tribunal as members. Kulikuwa na ubaguzi mkubwa, maana kuna wale ambao walitumana maombi ya kuchaguliwa katika jopo hili ambalo litakuwa linasikiza rufaa ambazo zinahusu ushuru, lakini hawakupewa nafasi. Jambo lingine anasema Koome decided to pardon Kenyans taxpayers with two members who were not budgeted for. Yaani kiwango cha wanachama ambao wangechaguliwa katika tume ama jopo hili, anasema kiwango cha wanachama walikuwa wengi, wawili zaidi ya the expected number, kumaanisha wanaenda kugharamisha ama wanaenda kuwekea mzigo wa Kenya kwa kuwalipa. Haya ndiyo yanaendelea sasa hivi. Ikumbukwe kuwa Koome walikutana na Rais William Ruto kwa majuma mawili yamepita sasa. Walioyazungumza ni vile sekta ya mahakama itakuwa inalainishwa, na tumeona mahakama mbalimbali humu nchini, iwe High Court ama mahakama ya juu, iwe Court of Appeal, yaani mahakama ya rufaa, zikitupilia mbali kesi nyingi ambazo zimewasilishwa kule, na tumeona Kenya Kwanza ikiendelea kulose. Ukiona kuna kesi ambayo iliwasilishwa na ikafutiliwa mbali na mahakama ya rufaa ya utozaji ushuru wa asilimia 1.5 kwa wafanyikazi ili hizo hela ziende kwa ujenzi wa nyumba, lakini rais akasimama akasema they are going to appeal against the decision of Court of Appeal. We are waiting to see if they are going to appeal again at the Supreme Court, where Chief Justice Martha Koome has authority. Tuone itaenda kuamuliwa kivipi. Mahakama nayo ilifutilia mbali maafisa wa polisi kutopelekwa katika taifa la Haiti ili kuleta amani kule, kwa sababu wanapolisi hawastahili kutumwa outside the country. But When our President William Samoei Arap Ruto, ambaye tunaheshimu kama rais mtukufu, alisema is waiting for the paperwork ndio hawa polisi waende kule, kumaanisha haoni chochote ambacho mahakama ilipitisha. Sasa tunasubiri tuone tume ya huduma za mahakama JSC, ukipenda Judicial Service Commission, inaenda kusikiliza kesi ambayo imewasilishwa na Michael Kojo Otieno ya kumtoa mamlakani jaji mkuu. Jaji mkuu ni yule yule ambaye wakati kiongozi wa upinzani Raila Odinga alipopeleka kesi ya kupinga rais kuchaguliwa William Ruto humu nchini, akasema ilikuwa hot air. Na wengi wamekuwa wakimlaumu jaji mkuu, akiwemo President of Law Society of Kenya Eric Theuri, because he told her not to meet the president because judicial is independent. Martha Koome, she never listened to Eric Theuri. She proceeded and she met William Ruto. As Kenyans, we have to wait to see how it will end. Kama huja subscribe, na kuomba tu usubscribe na uring the bell ndio upate kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Nikimalizia, penye imefika, huenda kulingana na maoni yangu, kuna mtu anamwandama jaji mkuu kwa sababu huenda kuna masuala fulani fiche hafuatilii kuyafanya. Sasa mtu tofauti atatumika ili amshtaki na akang'olewe mamlakani. Tena jambo lingine nafikiria, huenda jaji mkuu anataka kufanya mambo kufurahisha mtu fulani tena humu nchini, lakini baadhi ya Wakenya wamegundua hayo yanaenda kufanyika, ang'olewe mamlakani kabla ya kufanya uamuzi ambao Wakenya hawatafurahia kwa miaka mingi ijayo. Tutaendelea ama tutakuwa na mwendelezo wa masuala ya uchanganuzi katika meza hii in the next video. Mungu akubariki.